Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 24 mwezi wa 6 2021. Sherehe ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Somo la kwanza linatoka Isaya sura 49 aya kwanza mpaka ya 6. Nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu, enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni. Toka tumbo la mama yangu ameniita jina langu. Naye ananifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wako amenistiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana, na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo wangu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Kiitikio: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu. Kiitikio: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Na nafsi yangu yajua sana, mifupa yangu haikusitirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa stadi pande za chini za nchi. Kiitikio: nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Somo la pili linatoka Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 22 mpaka ya 26. Paulo alisema, Mungu alimuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaleta Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Yohane alipokuwa amekwisha kuwahubiri watu wote wa Israeli habari za ubatizo wa toba kabla ya kuja kwake, naye Yohane alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena, mwanidhani mimi kuwa nani? Mimi siye, lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kumregeza viatu vya miguu yake. Ndugu zangu, wana ukoo wa Ibrahimu, nao miongoni mwenu wamchao Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Neno la Bwana. Injili inatoka Luka sura ya kwanza Aya ya 57 mpaka ya 66 na aya ya 80. Ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeti zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya nane wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria baba yake wajue atakavyo kumuita. Akakata kibao akaandika ya kwamba jina lake ni Yohane. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake kikafunguliwa na ulimi wake pia, akaanza kunena akimsifu Mungu. Wakaingiwa na hofu wote waliokuwa wakikaa karibu nao, na mambo hayo yote yakatangazwa katika nchi yote ya milima ya Uyahudi. Na wote waliosikia wakayaweka mioyoni mwao, wakisema, mtoto huyu atakuwa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutoka kwake kwa Israeli. Injili ya Bwana. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.